Mimi nadhani tumeshafikia mwafaka wa hichi kikao chetu. Kwa hiyo kama huyu bwana mdogo hajafika hapa, basi jukumu hili tutamwachia baba mdogo aende akamfikishie, kwa sababu taarifa zetu anazo na sio moja. Kwa baba mdogo, tunaomba jukumu hili tukuachie wewe mzee wetu.
Sasa hizi ndio dharau ambazo mimi sizitaki. Huu ni upumbavu. Yaani yeye anashindana na mimi. Kwa hiyo anachojiona yeye, yani kinachofanya ajivune ni nini? Ni zile ndevu. Kashakuwa, si ndio? Nisikilizeni. Taarifa nitamfikishia. Na hili atake asitake litapita. Na limeshapita. Kwa sasa tupo kwenye mpango huu mmoja tu, kufanikisha jambo letu. Yeye hana mamlaka yoyote mbele yangu. Nazungumza hapa kama baba. Sisi tunaelewana? Sasa mimi sitaki mambo yawe mengi kwa sababu muda wangu naenda. Kama kuna mtu ana lolote la kuchangia kwenye hichi kikao, basi azungumze ili tupeane ruksa kila mtu akafanye mambo yake.
Samahani, mimi nina jambo nataka nizungumze. Kwanza nashukuru, natoa shukrani zangu za dhati sana kwa familia. Nadhani nimekaa kwa muda mrefu sana hapa nyumbani. Tumeishi vizuri tukiwa mimi pamoja na mtoto wangu. Pia naomba ruksa kwa sasa. Naomba nikatafute changamoto nyingine. Nitaishi sehemu tofauti na hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba ruksa ya hilo nilizungumza.
Shemeji, mpaka unaondoka ni jambo hili hili au kuna lingine?
Karibu.
Asante.
Hata hivyo umekuja muda mwafaka, kwa sababu wenzio tunakaa vikao vote, wewe ndugu yetu hutokei. Yaani unapenda kukaa nyuma nyuma. Vitu vyote vinavyofanyika kwenye familia, yaani wewe hutaki hata kujua. Sijui unaishi maisha gani wewe. Sasa mimi nachokwambia, utoke hapo uende kwa baba mdogo. Yeye ndo atakupa maagizo yote, kwa sababu wewe ndugu yetu unatutenga sana. Yaani mambo mengi yanayotokea huko kwenye familia ni wewe unaona kama ya kawaida tu, lakini ni mambo ambayo ya kukaa kama familia na kuyajenga ili tujue tunafanyaje. Sasa inatakiwa uende kule ukapewe maagizo hayo.
Kwa hiyo umeshindwa hata kunisalimia. Nafika tu unaanza kunipa maagizo ya kikao.
Hivi vichwa vina mambo mengi sana ambayo wewe unashindwa hata kujua.
Sawa, lakini ilitakiwa kwanza unisalimie, alafu unanipa maagizo yako. Sio unaanza kunipa maagizo kabla kunipa salamu. Unajua mimi nilikotoka nimekutana na nini?
Habari yako.
Muona mamangu hapo. Sura kizuri kama ile mama vile.
Hebu mshiko yule mshiko, mbona kama anakunja sura hivyo unamfinya finya nini? Karibu. Bwana, mimi nimekuita. Kuita kwangu hapa juzi tulikuwa na kikao. Na taarifa kikao nafikiri wewe unayo. Lakini kwenye kikao hakutokea. Kwa hiyo tulikaa chini kama familia tukaafiki ile nyumba iuzwe. Kwa hiyo lengo la kukuita hapa ni kukupa taarifa kwa nyumba tunauza kama mwanafamilia. Ungekuwepo kwenye kikao cha juzi, labda na wewe ungechangia lolote, lakini wewe haukutokea. Kwa hiyo nimekuja kuambia maazimio ya kikao ambacho tulikuwa tumekifanya ni kuuza nyumba na tumekubaliana hilo.
Una nini? Damu wapi? Damu wapi sasa? Damu. Tulia kwanza, hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Hebu tuliza mke wangu kwanza. Tulia kwanza. Tulia kaangalia basi kwanza ndio yenyewe.
Wewe niangalia damu wewe
Uniangalie ngoja basi, hebu ngoja kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Damu wapi? Hiyo damu iko kwenye nini sasa? Iko kwenye nini? Hebu tulia kwanza mke wangu, nisikilize. Tulia kwanza basi angalie huyo. Tulia kwanza mke wangu, nisikilize. Tulia kwanza basi angalie huyo.
Sawa mzee wangu? Hamna la ziada zaidi ya haya. Nini? Mimi siku hizi naanza kuchanganyikiwa eh? Yule kaka yako ana matatizo? Ah, anitishia mimi ndevu, anitishia nini mimi yule mtoto yule? Mbavu mmoja. Kabisa la mali yule.
Damu iko wapi?
Damu yenyewe iko wapi?
Damu iko wapi? Haya maji. Wewe nisikilize kwanza, hebu tulia kwanza.
Ukisikia kuvurugwa na kuchanganyikiwa ndo huku. Hapa kuna damu hapa. Dada. Mbona maji haya hakuna damu humu dadangu? Changu.
Ama kweli mauzauza. Wifi. Ah, si maji kabisa haya. Maji kabisa meupe mimi nayaona. Haya, hiyo damu tena imetokea. Mbona katuue jamani na pressure jamani? Pressure nakufa watu wanene tuje kufa sisi wembamba.
Nyumba ina nini humu?
Humu ndani kuishi timbwili.
Mtu katoka huko ekaeka kikili mtu akajikwaa, mtu toke vidonda. Yako wapi hapa? Damu, damu, damu yuko wapi? Kuvurugwa huko.
Yaani hii nyumba ikosi mauzauza kila siku. Mbona ni mtihani?
Tayari. Imekuwaje ndio muulize mkeo imekuwaje sasa damu ziko wapi hapa? Mtoto kuuana.
Basi twende.
Mke wangu, wewe tuondoke hapa nyumbani. Maana hali imeshakuwa mbaya humu ndani. Kila siku vituko haviishi.
Nashukuru leo kwa kujionea mwenyewe. Maana nilivyokuwa nakwambia mimi humu ndani sasa hapafai. Tuende ukaniona ho na kunyanyasa kwa sababu humu kwenu mimi sio kwetu. Kwa kuwa leo umeyaona na yamekufika, si ndio eh? Ndio umeamini sasa. Umekubali mwenyewe sheria. Leo tuondoke. Nashukuru kwa hilo.
Lakini pia na hofu mke wangu. Yaani hata huko tunakoenda huko, mimi na mashaka nao wanaweza kutufuata vile vile.
Kwa mawazo yako wewe unafikiri mchawi anakimbilika? Akikuwania kokote anakufuata. Yaani hapa kikubwa tuame tu mundani kuepuka. Uenda kwa tunakokwenda tukawa na unafuu. Si umenielewa? Usiseme kama tunakimbia, labda tunakimbia majanga ndo tumeyamaliza. Kama wanania na sisi, wanatufuata huko huko tulipo. Tuondoke. Maana mimi nikikwambia tuondoke humu ndani hapa fai, ukaniona mimi sikupendi. Si ndio eh? Ukaniona mimi nalinga kwa sababu ya kibanda chenu kwa nyumba, lakini leo sasa umesaliti amri mwenyewe. Mimi niko tayari kubeba mizigo tuondoke.
Lakini mke wangu kosa la nani sasa? Hivi ungeniambia mapema kwamba hapa nyumbani kwenu hapa kuna mambo kama haya, mimi ningekuja hapa kweli? Sawa. Naona sio muda wa kulaumiana tena. Mkeka na kigodoro kilichoka hiki jamani, kweli mke wangu.
Unanichekesha sana. Kiwe kigodoro, kiwe kikupa, kiwe yani cha msingi umekubali mwenyewe. Sasa nikwambie, maana ulikuwa uamini kama kuna uchawi. Nikikwambia mimi tuame ukaona sana mshirikina. Kwa sababu mwenyewe umelala umeyaona na yamekufika na yamekukuta. Malizia vitu tuondoke.
Tuondoke. Mimi kumsaidia basi.
Haujasahau kitu kingine mwanani?
Hamna, tuondoke.
Sasa mimi nabebaje beseni mkeka?
Amkeka ucho basi.
Unajua bana, kuna maisha mengine inabidi utumie akili kweli.
Je, ndio kitu naona cha msingi.
Yaani mpaka nimeshtuka.
Ukisikia dharau ndo kama hizi. Sasa mtu anatupita tu hapa maana hatuoni au vipi?
Yaani mtu halali hapa hamki hapa. Anashindwa kusalimia hata ndugu zake kweli? Eh?
Hivi naomba niulize kitu kimoja. Yule ni ndugu yenu kweli?
Sema kweli yule baba. Yaani katupita hapa kama misukule.
Yaani mimi kuna wakati hata sipati picha. Na siaminiki kama yule ni ndugu yenu kabisa.
Mambo mengine ya kuvumilia.
Hata sasa.
Ndugu yetu unashindwa hata kusalimia wakati unatuona tu hapa. Yaani umetoka huko unawakuta wenyeji wako hapa. Eh? Unapita tu.
Wewe ni binadamu kama binadamu wengine bwana.
Wakasikia.
Yaani kazi yake kuvaa mikoti na misuli na mnene kama ana mshipa.
Ndakio. Mimi ndio maana kila siku nakwambia. Huyu jamaa huyu anatufai. Kwenye udugu ambaye tumtoe kabisa.
Mimi nimechoka. Yaani kiukweli nimechoka mume wangu. Kila siku moyo wangu umekuwa ni yaani nikimuona tu yule ndugu yenu, moyo wangu una amani, moyo wangu unapasuka, yaani mpaka nahisi hata pressure ya kupanda na kushuka. Na mtakuja kuniua kwa sababu ya ndugu yenu.
Sasa akupe pressure, kakuoa yeye au nimekuoa mimi?
Sasa kile chungu anapeleka wapi?
Alafu si ndio tulichopikia maharage juzi?
Nane.
Labda naye anapika maharage. Huko santemu unaweza kuwa mkubwa lakini ukubwa wako hakuna akili, hakuna kupua hakuna.